Serikali ya Mkoa wa Tanga katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 kimepokea zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwa ni afya, elimu, barabara, maji, mifugo na kilimo. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa ilani katika kikao cha halmashauri kuu, mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye ni kamisaa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Balozi Dr. Batilda Burian amesema wananchi wanaendelea kupata huduma bora kutokana na usimamizi mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga.
Wananchi wa mkoa wa Tanga wanaendelea kupata huduma zinazotokana na mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani katika nyanja zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wajumbe, kwa upande wa sekta ya afya katika kipindi cha mwezi wa Januari hadi Juni, mkoa ulisajili vituo vipya vya afya 49 vya kutolea huduma za afya ikiwemo hospitali moja, vituo vya afya 10 na zahanati 38. Ongezeko hili linafanya mkoa kuwa na vituo vya afya 516 vya kutolea huduma ya afya, na kati ya vituo hivyo hospitali ni 19, vituo vya afya ni 56 na zahanati 443. Mkoa umepokea kama nilivyosema hapo awali jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 300 na ushee, na kati ya hizo shilingi bilioni 5.15 ni za ujenzi na ukarabati wa miradi ya afya kwenye halmashauri zetu zote, na shilingi bilioni 4.056 ni za ununuzi wa vifaa tiba kwenye vifaa vya kutolea huduma, kwenye vituo vya kutolea huduma. Hii imeboresha huduma za afya zikiwemo za dharura na vituo vya ngazi za msingi kama inavyoonyeshwa katika jedwali namba 1 ya taarifa hii. Mkoa pia ulipokea jumla ya watumishi wa ajira mpya wapatao 377 ambao walipangiwa kazi katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao hicho, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amewataka watumishi kufanya kazi kwa bidii na kushirikiana na Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga.
Maana tunavyofahamu, tukienda sisi chama tunakwenda kuihoji serikali, hapa nini kimetokea, kwa zile sehemu ambazo hazikwenda vizuri. Lakini wewe kama serikali naye pia umekuwa miongoni mwa watu wenye kuhoji, kwani mama hapa hayakwenda vizuri. Huo ndio tofauti wako ambao tumeuona. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Unajua, mara nyingi sisi watu wa Chama cha Mapinduzi tunapokwenda kukagua miradi ya serikali, tunapoona mambo hapa hayakwenda vizuri, wako baadhi ya wataalamu wetu hununa na kuona kama vile tumeonea, lakini akiwepo mtu wa serikali mwenyewe akiona uzembe uliofanyika, anaona kweli hapa Chama cha Mapinduzi kinayo haki ya kusema, Chama cha Mapinduzi kinayo haki ya kuelekeza, Chama cha Mapinduzi kinayo haki ya kushauri. Na kwa Chama cha Mapinduzi sio haki, ni wajibu kabisa. Kwa nini ni wajibu? Ni wajibu kwa sababu tumie nguvu kubwa kuisimamia serikali ili maendeleo ya wananchi yaweze kuonekana. Kwa nini uwe na wasiwasi na wewe unafanya vizuri? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe unajua mimi ni mwepesi sana kumsifia mtu akifanya vizuri. Hapo hapo namwambia bana, hapa bana, ndugu yetu umetutendea haki. Lakini pia ni mwepesi pia wa kumkosoa mtu, kama vile ambavyo mimi niko tayari, ni mwepesi wa kukubali kukosolewa ninapofanya vibaya, lakini pia niko tayari, ni mwepesi wa kumkosoa mtu anapofanya vibaya.
Pamela Chaula, Tanga TV.